Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kuleta taarifa kwamba bwana Zuchu kumbe anaumwa ugonjwa wa pumu. Huenda atakuwa anaumwa ugonjwa wa pumu kwa sababu ameonekana na kile kidude ambacho kwa kinawasaidia watu wenye pumu inapokuwa pumu imewashika. Kwa hiyo hiki kidude kinaitwa inhaler. Nadhani wale watu ambao wanaumwa pumu watakuwa na kifahamu sana. Kwa sasa Mange Kimambi akaja akasema Zuchu atakuwa anaumwa pumu, tena ile pumu serious, kwa sababu kila wakati anatembea na inhaler. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo, comment zimekuwa ni nyingi, watu wengine wakiwa hapa wanafichua siri kwamba bwana dawa ni ipi ambapo mtu anatumia na anapona kabisa na nini na vitu kama hivyo. So kama huyu hapa amekuja hapa na kutoa haya maelezo, anasema dawa ni ngozi ya karungu yeye, kama mnyama fulani hivi kana ngozi ya miba. Tafuta pia na maziwa ya ng'ombe samri na ndizi kitarasa au ndizi Bukoba changa. Anasema hiyo ngozi inakaangwa kisha inaanikwa kwa siku 7. Anasema kwamba inategemea na ukali wa jua, kisha inarudishwa tena kwa kikaango hadi inakuwa inafaa kwa kutwangwa kwa kinu au kusagwa kwenye jue. Kwa wale watu wanaoishi kijijini wenzangu, mtakuwa mnanielewa. Sasa huo unga wake unaochanganya na kitu chochote kile, anasema kwamba unauchukua kama ulivyo, mtu mzima kijiko kwamba sasa huo unga usiuchanganye na kitu chochote kile, unauchukua kama ulivyo. Anasema mtu mzima kijiko kimoja cha chai kikubwa una mix na hayo mafuta ya samri pamoja na ndizi ulioichoma kwa jivu. Anasema kwamba iko hivi, ikiwa una jiko la mkaa basi weka ndani ya uvungu hiyo ndizi yako. Anasema kwamba kule jivu linapodondokea. Ikiwa una jiko la kuni, anasema kwamba hii ndo nzuri sana, unafunikia hiyo ndizi kwa majivu kisha unaendelea kupika kwa kuni zako. Unaweka makadirio kutokana na wingi wa moto utakavyokuwa. So mchanganyiko wako wa unga wa karungu yeye ambao itaonekana ni nyeusi ti kama mkaa na yale mafuta ya samli nasema kwamba upate yale loko kabisa kutoka kwa ng'ombe, sio mletee uzunguzungu wenu hapa kununua mafuta ya samli supermarket, hapana kabisa, na marufuku. Anasema kisha chukua hiyo ndizi, penyeza dawa hiyo katikati ya kipande kidogo cha ndizi, kisha bugia au tafuna. Ukiwa huko ngangari unaweza tumia bila hata ndizi, but usiweke asali kabisa, ni utaratibu wa dawa. Kwa hiyo maanake hii ndizi inakuwa inatumika tu kama kiunganishi, kwamba dawa ni mafuta ya samli pamoja na ile unga wa ngozi ya karungu yeye. So hii ndizi unakuwa unaiweka tu kama kukupa ladha, lakini kama utaweza unabugia hivyo hivyo bila kutumia ndizi. Anasema asali usiweke kabisa, ni marufuku. Mtoto mdogo kijiko kimoja cha chai, na kwa yule mchanga kabisa kiasi unamkadiria tu, unamlambisha ndani ya siku 7 mpaka siku 21. Inategemeana na umri wa pumu yako inasumbua kwa muda gani. Mtakuja kunishuhudia, mtakuja kushuhudia humu siku moja, yani itakuwa pumu kwa heri ya maisha. Nilitumia hiyo dawa kwa msaada wa bibi yangu, nilikuwa na miaka 13. Anasema hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kupata pumu. Hadi leo nina miaka 46 na nina watoto na wajukuu, sijawahi sikia tena pumu ikizingua. Nimeishi nchi zenye baridi kali na barafu haswa, lakini haijawahi kunigusa, na nimekuwa nikiwajuza watu wengi sana na wote wamekuja na kusema asante na ninastahili zawadi kwa kushare siri hii ya dawa. Mwingine akaja akasema kwamba dadangu ana asima pia zinatesa jamani, pole sana. Mwingine akaja akasema kwamba atumie ndimu na limao na malimao. Anasema kila inapomshika kama bahati yake atapona kabisa. Mimi niliumwa pumu serious tokea nikiwa na miaka 3, ila Mungu ni mkubwa. Siku moja nikasikia redioni kuhusu tiba mbadala ya pumu. Ni juisi ya ndimu na limao, nikaanza kutumia kila iliponibana. Huwezi amini nilipona pumu nikiwa na age miaka 45. Kwamba nilipona pumu nikiwa na age ya miaka 45. Ni miaka kama 4 sijabanwa, lakini nilikuwa mahututi ikinishika na kaka, kwamba nilikuwa mahututi kile ikinishika nilikata tamaa kabisa. Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwa hivyo na miaka 50 du, upo humo. Mwingine akaja akasema kwamba unakamua ndimu na malimao kwa pamoja au maana mwanangu inamsumbua sana. Ya mwingine akaja akasema kwamba ndo maana ile show alichemka akawa anasema Mike Mike Mike. Mwingine akaja akasema Mange na ujanja wote ni mshamba hivyo. Kuna dawa hata mtu anayeumwa kikohozi kwa kawaida anapewa ili akiachie haraka. Na pia inatokana na medicine. Mtoto wangu kapewa na hana pumu. Anasema kwamba insured by Aga Khan. So kila anayekuwa na hiyo kitu lazima awe na pumu. Yakaja akasema we huyu atakuwa na asthma, pumu ya hatua ya mwanzo, so inakuwaga ni asthma. Anasema kwamba vitu kama ni hela, sijui ana maana gani, kwa sababu kwamba pumu ilinitesa mimi jamani, lakini nilipewa dawa ya kienyeji na mgeni alikuja kwetu nikatumia tangu nikiwa na miaka 16 mpaka leo nina miaka 32 sijapatwa tena. Mshukuru sana huyo mgeni. Mwingine akaja akasema kwamba nilishtuka tu kwamba nilikashtukia tu aka kana kuaga kama kana mafua yasiyokwisha. Anasema kwa nini kanajiachia wazi hivyo sasa na kasivalishe makoti au ndo star. Hapa mwingine akaja akasema hata joto tu ni tatizo kwenye pumu jamani. Huyu mwingine akaja akasema yes, mbona ipo wazi na alishagasema kabisa kwenye interview na Salama. Mungu tu amsaidie. Mwingine akaja akasema mbona ni nomo tu hiyo. Kwa sababu maskini pole, Mungu ampe website apone. Mungu ampe website apone. Kwa sababu kwamba ndo apewe website ya Instagram. Kwa sababu kwamba jamani website tena. Kwa sababu kwamba Zuchu mbona alishagasema anapumu. Kwa sababu kwamba sasa hiyo ndo habari jamani. Okay, mwingine akaja akasema kwamba ndo maana mabega yake amepanda juu juu. Mwingine akaja akasema sio lazima awe na asma. Atumie hata akiwa na poleni pia. Mwingine akaja akasema kwamba Zuchu anapumu kwenye kipindi cha Salama alikiri kuwa anapumu toka mdogo. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida gani? Si tatizo tu kama tatizo lingine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.